Leo tulikuwa na mafunzo kwa waandishi wa habari ambao sasa tunawategemea kuwa ni wawakilishi katika vyombo vyao vya habari wa masuala ya watu wenye ulemavu, kwa maana ya unapokuwa unahitaji taarifa zote zozote zinazowahusu hawa watu, basi wao watakuwa ni miongoni mwa watu ambao tunawafikia kwanza kabla ya kuendelea na chochote kinachohusu eneo hilo la habari. Kwa hiyo tunafurahi wamejitokeza na tumeweza kupata mafunzo haya ya namna ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu, lakini pia jinsi pia ya kutumia majina sahihi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaonyesha ni kwa namna gani jamii na watumiaji wanaheshimu na kuthamini utu wa watu wenye ulemavu kuliko yale majina ya awali ambayo yalikuwa yanajulikana kabisa kwamba yanatweza utu wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunawashukuruni sana kama YoWDO kuweza kufika na kukubali kuwa sehemu ya wale ambao sasa mnakwenda kuwa kama focal persons, kwa maana ya wawakilishi linapokuja swala zima la habari. Tunachotegemea kutoka kwenu ni kwanza kuwa mabalozi katika eneo hili, lakini pili kuhakikisha kwamba sasa mnaibua masuala mbalimbali yanayohusu watu wenye ulemavu, na kitu chengine ambacho tunatarajia kwenu ninyi zaidi ni kuona sasa tunaanza na tunaendelea, kwa sababu si kwamba ndio mmeanzia hapa, tunaendelea kuwa chanzo cha kuibua fursa kwa vijana wenye ulemavu na watu wenye ulemavu hapa nchini na kuonesha uwezo wao kwa jamii, kuudhihirisha uwezo wao kwa jamii, badala ya kuandika tu taarifa ambazo wakati mwingine zimekuwa ni zile zinazohamasisha zaidi misaada zaidi kwa watu wenye ulemavu, hasa inayodidimiza uwezo wao, lakini pia kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinakuwa kinaleta kidogo kumfanya mtu mwenye ulemavu asiendelee kuwa mtu ambaye anaweza kasimama na kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo tuibue zaidi fursa badala ya kuchochea zaidi charity.
Leo tulikuwa na session fupi ya kukaa na wawakilishi wa vyombo vya habari ambapo tulikuwa na mafunzo mafupi ambayo mafunzo haya yapo chini ya mradi wa My Turn to Speak ambao umefadhiliwa na Internews. Hawa ni wafadhili wanaoshughulika sana sana masuala ya habari. Kwa katika mradi wetu unalenga kuhakikisha kwamba vijana wenye ulemavu wanajumuishwa katika habari na wanapata fursa zilizopo kwenye social media, lakini pia kuona kama media mbalimbali zinaweza kujua namna ya kutoa habari ambazo ni rafiki kwa watu wenye ulemavu na zinafikika sawa kwa minajili sawa na wengine. Kwa leo tukutana na waandishi wa habari kutoka media tofauti tofauti, ambapo tumewapa mafunzo mafupi ambayo tunaamini kwa kweli kama wakiyafanyia kazi yatakuwa na mwitikio chanya kwao na kwa jamii nzima, kwa maana kwamba tumegusia ni namna gani wanaweza wakatoa taarifa ambazo ni rafiki kwa watu wenye ulemavu. Tunaposema rafiki, maana yake ni kwamba taarifa hizi zinapomfikia mtu mwenye ulemavu azipokee kwa mikono chanya, asione kama zinamnyanyapaa au zinamtweza utu wake na kadhalika. Lakini pia kupitia mradi huu tumeandaa guideline ambao huu ni mwongozo mfupi unaoonyesha ni kwa jinsi gani unavyoweza kuwasiliana na mtu mwenye ulemavu. Tumeipa jina ya lugha yenye staha, jifunze jinsi ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu. Kwa huu ni mwongozo mfupi na rahisi ambao unamwelekeza mtu yeyote yule, sio mwandishi mwanahabari tu, anaweza kutoka kwenye kada yoyote ile ambaye hajui namna ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu, hajui namna ya kuchangamana na watu wenye ulemavu. Kwa mwongozo huu utamsaidia yeye kutambua hayo mambo yote. Kwa ni matumaini yangu kuwa kwa mafunzo haya ya siku moja ambayo tumefanya nao, kwanza wao wenyewe wamepanua uelewa, wamejua ulemavu ni nini, vikwazo wanavyopitia, changamoto wanazopitia, mitazamo mbalimbali ya jamii kuhusiana na ulemavu, lakini pia kumwandaa mtu yeyote yule aweze kukabiliana na hali ya ulemavu wakati wote ule, aidha kwake mwenyewe au kwa ndugu yake na mtu yeyote. Lakini kupitia mwongozo huu tunategemea watajifunza na watasoma na tutaanza kupata taarifa ambazo kwa kweli mtu yeyote mwenye ulemavu akianza kuzisikiliza atafurahia kazi inayoripotiwa na waandishi wetu wa habari. Tumefanya interventions mbalimbali, tumegundua kwamba waandishi wa habari wana mwitiko sana wa kutoa taarifa zinazohusu watu wenye ulemavu.
Lakini kwa bahati nzuri au mbaya wanazitoa wakiwa na moyo mzuri, lakini kumbe lugha wanayoitumia au majina wanayoyatumia wanajikuta watu wenye ulemavu hawajayapokea vizuri. Lakini pia waandishi wa habari sio wao tu wanashindwa kutambua majina sahihi, ni kada tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaona tuanze na waandishi wa habari kwa wao wana sauti kubwa inaweza kuwafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaamini hawa wakianza kuyazoea majina, ni dhahiri kwamba watu wengi watakuwa wameyapata na itakuwa ni wakati sahihi wa kuweza kuwajumuisha watu wenye ulemavu kwenye kila engo, huku tukizungumza nao vizuri na tukitamka majina yao vizuri sana.